Subscribe my YouTube channel.
Okay, ebana mambo vipi? This is West Rock City. So unaweza ukaniita Drama Boy, tunaendelea kutisha hapa town. So usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel ya Akida Ramadhani. Bana, mimi ndio yule msemaji na kuletea habari mpya, habari ambazo zinatisha. Miaka 10 iliyopita wasanii wa Marekani ambao waliungana na kuimba ngoma moja inaitwa We Are The World, ikiwa malengo yake makubwa ni kuisaidia Afrika kwenye misaada nchi ambazo zilikuwa zimepigana zimeathirika na vita. Na ngoma ile ilifanya vizuri sana kwenye dunia na ilikuwa ni ngoma ambayo kila mtu akiisikiliza basi anaweka bunduki yake chini na kisha kuweka amani iwe sawa. Na tumeshuhudia tena pia Michael Jackson na kutosheka na hiyo collab ambayo alifanya wasanii wote wa Marekani, lakini Michael Jackson pia aliachia ngoma inaitwa Earth Song, ambayo ile ngoma mule ndani inahusiana na masuala ya vita, viwanda vinavyoweza kuathiri hali ya hewa, ukataji wa miti. Mule unaweza ukaingia ukaicheck ile video jinsi gani inavyojielezea. Na tunashuhudia kuwa wanaharakati wengi ikiwemo kina Lucky Dube ambao walikuwa wanafanya harakati nyingi sana za ukombozi wa Mwafrika, achane na masuala ya utegemezi kwa wazungu, masuala ya kutokujiamini katika kufanya mambo mbalimbali. Na tukamshuhudia pia mtu mwingine Bob Marley, King of Reggae, ambao jamaa amefanya vizuri sana, mtu wa Jamaica ambao amepiga muziki wake vizuri na vita vyake vya muziki kwa ajili ya kuikomboa Afrika ameifanya vizuri sana. Na hao wote ni mastaa ambao wamepita wakiwa wanahitaji kuacha bara la Afrika likiwa liko salama na bara ambalo litakuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini pamoja na jitihada zote za wanaharakati hao, tunashuhudia kuwa nchi bado zinazidi kupigana, ikiwepo kama Nigeria kuna Boko Haram wanazidi kuwa Waafrika wenzao wale. Tunatazama kuwa Kenya huko walishapita wale jamaa wakaua wanafunzi Garissa, chuo kikuu cha Garissa. Tunaangalia nchi kama Somalia jinsi gani inavyoendelea kuwa na vita na mauaji ya kikatili, na pia tunaitazama tena South Africa ambaye kila Mwafrika anaumia sana kuitazama South Africa. Wale wenyeji wanaamua kufanya vurugu kama lile na kuwaua watu, kuanguka ovyo ovyo. Ina maana lile ni jambo ambalo walilipinga sana wanaharakati waliopita. Na kwa hapa Bongo Bongo Tanzania tunamkumbuka kuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mmoja ya muasisi ambaye alifanya bara la Afrika kukombolewa katika ukoloni na watu kujitegemea. Ikiwepo nchi kama South Africa ilikuwa na ubaguzi wa rangi, lakini hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mmoja kati ya watu waliowapatia uhuru kina Nelson Mandela na wa South kwa ujumla. Tukiacha hivyo pia tunatazama masaa 15 yaliyopita msanii kutoka lebo ya WCB Rayvanny ameachia ngoma ambayo inahusiana na Afrika, kwamba Afrika tunajisahau, tunakwama wapi hivyo vita vya South Africa. Je, Afrika kwa nini tunashindwa kuungana pamoja na kupendana sisi kwa sisi? Kwa sababu hatuna baba wala mama mwingine ambaye anatoka bara lingine, bali ni sisi wenyewe wenye kala nyeusi bana. Bana, unaweza ka drop comment yako hapo chini bana. Unaweza ka drop comment yako hapo chini kuhusiana na swala linalotokea South Africa na kuhusiana na ngoma ya Rayvanny. Mimi nategemea kwa hapa Bongo Bongo Tanzania wasanii kibao ambao wameguswa na swala hili linalotokea kati ya Nigeria na South Africa. Na ukiacha South Africa pia nchi zingine kama Zambia na penyewe maumind sana wa South Africa. Tunaweza tuka join together East Africa then tukaachia kichupa ambayo, tukaachia ngoma ambayo itakuwa na hamasa kubwa kwenye bara la Afrika. Maana sisi wa Afrika ni watu ambao tunataka tuupdateiwe mara kwa mara, kwa sababu tunahitaji tupate motisha ya kutosha ambayo ya kujua ukimtazama mwenzako unamtazama kama kaka yako, baba yako, ndugu yako au mdogo wako, ili upendo uzidi kushamili. Na hakuna njia nyingine ya kutengeneza solution zaidi ya kuimba nyimbo ambazo zitakuwa zinayo inspire watu kiasi kwamba mistari ya mule ndani kwenye ile ngoma gaidi yule au mtu atakapoisikiliza kwa mara moja basi moyo wake uweze kuumia na kuhisi kwamba anachokifanya sio. Bana, unaweza ka drop comment yako bana hapo, acha comment yako hapo chini. Je, unasemaje kuhusiana na swala hili na vipi ngoma ya Rayvanny unaiongelea vipi? Nawe kama Mtanzania unasema nini? Na wana East Africa kwa ujumla, je, mnasema vipi? Na good news kwamba siku ya kesho kutakuwa kuna ugeni wa rais wa Uganda anakuja hapa nchini Tanzania, ambao mkutano utakuwa unahusu masuala ya kibiashara kati ya wafanyabiashara Tanzania na Uganda. Bana, Mungu abariki Tanzania na Mungu aibariki Uganda, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia. Bana, tunazidi kutisha. This is West Rock City, so kila mmoja ni star kwenye kazi yake. So kama bado hujakuwa star bana, kaza, hakuna underground kwenye maisha. Tunazidi kutisha hapa town. Okay.
Subscribe my YouTube channel.